Aliyopiga imeandikwa mke wake. Kesi ije kwangu. Ni mimi nilipiga mara ya mwisho wakati naongea naye. Sijui kilichotokea. Lakini nilimpigia mawasiliano. Amesafiri ameenda kukaa mwezi na mimi nimejinyamazia. Mawasiliano hapo, mahusiano yamekufa. Hata tu ninyi wadada. Ninyi wadada mko busy sana. Mila huyu rafiki yangu mmeenda mbali zaidi, nimesema huyu shoga yangu. Leo kuna mashoga, si ndio? Endeleeni kusoga huyu shoga yangu. Huyu shoga yangu. Shoga yako mnamaliza miezi miwili hamjawasiliana. Hivi kweli ni shoga yako huyu? Mnawasilianaga kwa ajili ya nini? Nitumie vocha mpendwa. Hebu niambie umesikia jambo gani hilo? Hebu niambie mjini kuna jambo gani? Si ndio? Habari za mjini kuna jambo gani? Huyo shoga yako mtumie maneno ya Mungu, mtumie voice. Mtumishi wa Mungu, umeamkaje? Yesu yupo kazini, anatupenda na tuwazia yaliyo mema. Akifungua kale ka voice anaona hayo maneno, anatiwa moyo. Rafiki yangu amefanya nini? Mnakwazana haraka haraka kwa sababu hamnaga kitu kinachowaunganisha vizuri. Kinachowaunganisha vizuri nini? Sijui ni biashara. Kinachowaunganisha vizuri nini? Ni shule. Tukiachana shuleni tumefanya nini? Tumeachana. Mimi shuleni nilikuwa na rafiki wengi tu. Lakini nilipomaliza nilibakiwa na rafiki huyu mpaka leo. Yupo hapo Morogoro, ni mama mchungaji. Wanamtumikia Mungu hapo. Na huyo rafiki yangu moja kwa moja nikamuunganisha mpaka na mzee Simbeye. Na kipindi ameenda Morogoro nikamwambia utamuona mtu fulani pale. Tulisoma wote Tukuyu. Tulitumika wote huko. Wengine wote walienda na niliwaruhusu waende. Si kila anayeweza kuja ukasema ni rafiki. Kuna wengine kirahisi tu watajichomoa na kuondoka. Usiwalazimishe, usiwafuatilie. Unaweza ukapata shida. Sasa ukishaona kwamba hata ndoa yako inaanza kuchomoka, ndoa ni kitu kingine eti. Ndoa sio rafiki kama unaweza kumruhusu aende. Kuna vitu vinaharibika. Kaa hapo, angalia, tafakari, mmekutana wapi? Amina. Makutano ya ndoa yenu tumekutana wapi? Amina. Tulianzaje? Bwana Yesu asifiwe. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Yesu anahitaji mahusiano. Yesu anahitaji ukaribu. Yesu anahitaji karibu. Yesu ni mtu wa ajabu sana. Alitupenda kabla sisi hatujampenda. Alionyesha upendo wake kwetu. Lakini sisi tunampenda kwa sababu tunahitaji vitu. Badilisha leo. Usimpende Yesu kwa sababu unataka kitu kwake. Mpende kwa sababu alikupenda. Upendo wa agape. Alitupenda ni upendo unaoonyesha hisia za juu sana, usiolinganishwa na kitu chochote. Tena hauna sababu. Anipende mimi mtoto wa mzee Ruaga kule Upangwa kule, ningempa nini? Sina hata cha kumpa. Hata namna ya mazungumzo tu kuongea kwenyewe sijui. Alafu anipende kwa lipi? Lakini alinipenda hivi hivi. Alafu leo ninamuonyesha kumlingia. Iheshimu kazi ya msalaba. Iheshimu kazi ya msalaba. Usiingie na kutoka tu. Iheshimu kazi ya msalaba. Imetukutanisha hapa. Ukimwona mtu hayuko sawa, ni duni, sio taipu yako, mheshimu kwa sababu tumekutana msalabani. Mheshimu, ameokolewa na Yesu. Kama ulivyookolewa wewe, kama ulivyokumbukwa na huyo amekumbukwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumenunuliwa kwa kazi ya msalaba. Tumeinuliwa kwa kazi ya msalaba. Ulivyopendwa wewe ndivyo nimependwa. Kristo amenionyesha thamani ile ile, wala hajaibagua. Nilivyoitwa ndivyo ulivyoitwa. Akasema njoo mwanangu, na wewe akasema njoo mwanangu. Vile vile tumekutana pale. Kazi ya msalaba ni makutano ya watu wengi. Tumekutana hapo. Acha tumtumikie Mungu, acha tumuishie Mungu wakati majira na nyakati bado ni kidogo. Tukae hapo tukumbuke kazi ya msalaba. Anasema msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina Njooni kafurahini papo. Msalaba ni maeneo ya kufurahi. Msalaba tunatua mizigo, na alikwisha kututua mizigo. Tumekombolewa, tumeinuliwa, hatukustahili haya tuliyo nayo. Ni msalaba umetustahilisha. Hatukustahili hivi. Tumetoka kwenye maagano magumu, tumetoka kwenye makafara magumu, lakini kazi ya msalaba imerahisisha mambo. Mambo yamekuwa mepesi kwa jina la Yesu. Mapepo yanatoka kwa jina la Yesu, tunainuliwa kwa jina la Yesu, tunaponywa. Ni kazi ya msalaba imetuponya, imetuinua, ametutendea mema. Kwa nini ushindwe kumpenda mtu kama huyu? Kwa nini ushindwe kumheshimu mtu kama huyu? Kwa nini ushindwe kuweka cheni ya mahusiano mazuri na ya thamani ya mtu kama huyu? Ukimpoteza Yesu, umepoteza kitu cha thamani. Ukimuona Yesu ni mtu wa kawaida, umepoteza kitu cha thamani sana. Mtu mmoja akaenda mbali zaidi, akasema uninyang'anye vyote, uniachie Yesu. Alikuwa anamaanisha. Lakini nani leo yuko tayari kunyang'anywa vyote ili aachiwe Yesu? Nani yuko tayari? Hakuna mtu aliye tayari. Leo hakuna mtu aliye tayari. Nyang'anya Yesu uniachie vyote. Ndicho tulicho nacho leo. Ni vice versa. Nyang'anya vyote, niachie Yesu. Nyang'anya Yesu huyo, nenda naye, sina shida naye, niachie hivi. Yakinishinda nitaenda kumtafuta, maana yeye ni mwingi wa huruma. Nitaenda nitalia, Yesu nihurumie, nirehemu, nimekuja. Ulikuwa wapi? Nimekuja mbele zako. Ulikuwa wapi siku zote mbele zangu? Nimekuja, ninaomba nisaidie. Lelele, Yesu anatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee Wafilipi 2 mstari wa 8. Nikipita mimi, nikisoma mimi, nashangaa. Naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akatii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Alionekana ni mtu wa kawaida. Alizaliwa katika holi ya ng'ombe. Alionekana ni mtoto kama watoto wengine. Alikuwa makuzi kama watoto wengine walivyokuwa, lakini ndani yake kulikuwa na kitu cha kipekee. Waliomtambua walimtambua, waliomuelewa walimuelewa, wakamfuata. Alionekana hivyo, lakini mbingu za mbingu zikamtambulisha juu. Mungu akaamua kumtukuza. Mungu akaamua kumpeleka viwango vingine. Ukimpenda Mungu kwa bidii yako yote, Mungu hataacha kukutukuza. Hawezi kuja kwako akakupenda alafu akakuacha katika machozi. Anatufuta machozi. Kazi yake ni kutufuta machozi. Kazi yake hataki kuona tunalia, tunaishi katika mazingira haya. Ndio maana alijua shetani amefanya uharibifu mkubwa, ndio maana akaamua kufa ili atukomboe, ili atutoe kwenye maangamizi, ili atutoe kwenye vifungo. Ukimkaribia atakukaribia. Akaamua kujitukuza. Atajitukuza kwenye maisha yako. Ataonekana kama kimbilio, ataonekana kama msaada, ataonekana yeye ni kila kitu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu aliachilia nguvu ya utukufu ndani yake, akaamua kumtukuza, alafu akaamua kummilikisha kila kitu kiwe chini yake. Vilivyo mbinguni akavimilikisha kwake, vilivyo duniani akavimilikisha kwake, vilivyo na kuzimu akavimilikisha kwake.
Akampatia jina la pekee, jina lipitalo majina yote, jina lenye mamlaka ambalo waganga hawalitaki, ambalo mashetani hayataki, hawataki hata kusikia hilo jina. Ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amepewa jina lipitalo majina yote. Ndani ya jina la Yesu kuna utukufu usio wa kawaida. Ndani ya jina la Yesu ni upanga ulao, ni moto ulao. Ndani ya jina la Yesu linainua, linabadilisha historia ya watu, linabadilisha, linatukuza viwango vikubwa, linapeleka neema zaidi ya neema. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu kila kitu kitasujudu. Asubuhi hii ya leo, amua kulitumia jina la Yesu ili uweze kutembea katika viwango vingine, maana Bwana ametupatia jina la Yesu, ametupatia nguvu isiyo ya kawaida. Leo Bwana ametutengeneza. Leo Bwana yupo mahali hapa, ni kwa sababu Kristo anahubiriwa, watu wanasikia, wenye kukeleka, wenye keleka, futi 100 upande na upande, wakisikia jina la Yesu wanajisikia vibaya, kwa sababu ndani ya hili jina lina utukufu. Una jina gani? Una jina gani? Ndani yako kuna jina gani? Umembeba nani kwenye maisha yako? Umembeba Yesu? Umembeba Furaha Simbeye? Umembeba nani kwenye moyo wako? Umemweka nani ambaye ni wa thamani, ambaye hata katikati ya usiku unaweza ukalitumia hilo jina? Jina la Yesu popote unaweza ukaliita, na Yesu anaonekana, na Yesu anatembea. Yesu ni zawadi ya pekee. Tumekutana msalabani, tumekutana, ni makutano yasiyo ya kawaida. Ipo nguvu katika jina, ipo nguvu katika jina, ipo mamlaka katika jina, upo uwezo katika jina. Umasikini unatoweshwa ndani ya jina. Tunainuliwa, tunainuliwa, tunainuliwa. Waliotuzuia hawawezi kutuzuia tena, maana jina la Yesu Bwana ametupatia, ametutukuza. Kwa hilo hakuna mtu wa kusema chochote, maana yeye ni yote katika yote. Haleluya! Litumie jina la Yesu, litumie jina la Yesu. Huyu mtu ameinuliwa, Mungu ameamua kumtukuza, ameamua kumuonyesha kila mahali. Nikwambie, usipotaka kujionyesha kwamba Yesu yuko kwako na ukamwendea ukamuomba, mimi nikwambie utabaki hivyo hivyo na utalia hivyo hivyo, lakini ni namna tu unashindwa kutembea na huyu Mungu. Yesu anabebeka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba tusome Waebrania. Waebrania 12 na ule mstari wa pili. Basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwanzilishi wa imani yetu. Katika hilo hakujali aibu, hakujali fedhea, hakujali watasema nini. Akasema, potelea mbali, iwe aibu isiwe aibu, mimi mbele kwa mbele, nikafe watu waniangalie, potelea mbali. Hakujali fedhea, Sisi tunaogopa aibu. Watanielewaje? Watu watanionaje? Hivi mimi kweli wasikie eti mimi nimefanya 1 2 3? Who are you? We nani? Una thamani kuliko Kristo? Ile ya msalaba alifanya vile kwa ajili ya mimi na wewe. Alistahili aibu. Haya aliyotendewa hakustahili, lakini aliamua kwenda msalabani kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kwangu. Leo hatuoni hii thamani. Leo hatuoni hiki kitu cha thamani ambacho Kristo alifanya kwa ajili yetu, kwamba hakustahili haya, lakini amefanyiwa haya ili mimi na wewe niweze kupona, niwe pale natakiwa kuwa. Hatujaona hicho kitu. Tunaona wokovu ni kitu rahisi, tunaona wokovu ni mambo mepesi. Hatujaona kwamba Kristo alifanyiwa haya, alistahili aibu, alipuuza aibu. Kuna watu leo yuko bora niachane na haya, bora niachane niendelee na maisha yangu, kwa sababu naona nacheleweshwa bure. Natamani nikwambie tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ya mtu mmoja aliyejitoa kwa ajili yetu. Ni kazi ya msalaba imetuinua. Ni kazi ya msalaba aliyetufanya tuwe hapa tulipo. Uweza wa nguvu yake ni msalaba. Sisi leo tunahubiri ni kazi ya msalaba. Hakustahili aibu. Aliamua kujivika aibu, mabomu yote wakasema huyu ni mfalme wa Wayahudi. Akasema potelea mbali, vueni nguo, fanyeni chochote mnachoweza kufanya, lakini ninaangalia utukufu wa kesho. Ninaangalia thamani ya kesho. Iangalie thamani ya kesho. Usiangalie chakula cha leo. Ukiangalia dengu ya leo utaharibikiwa. Ukiangalia chakula cha siku moja utabaki. Angalia kesho yako. Yakobo aliangalia kesho yake, akaamua kupambana kwa ajili ya kesho. Akasema vyovyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa. Esau aliangalia siku moja. Mimi natamani nikwambie, Kristo aliangalia mbali, aliangalia miaka elfu, na ndio maana mpaka leo umezaliwa wewe, unaendelea kuokolewa, unaendelea kuponywa katika nguvu ile ile na thamani ile ile. Bwana anakutendea katika viwango vile vile. Thamani yake haijawahi kupotea, thamani yake haijawahi kupungua. Kwa nini unamuacha Kristo? Kwa nini unamwacha Kristo kirahisi namna hii? Kwa nini umeubeba wokovu kwa uwepesi namna hii? Ni kama hauna gharama. Ni kama mtu tu alitoka kaenda barabarani akarudi na wokovu. Lakini wakati unaelewa, iangalie kesho yako. Usifanye vitu kuangalia leo. Hivi vitu tunavyopambana navyo vinabaki. Iangalie kesho yako. Iangalie thamani ya kesho yako. Kristo atadai hiki alichokifanya msalabani kwa ajili yako. Kristo atadai, niliona aibu ni upuuzi ili nikupate wewe. Lakini wewe hujawahi kuona hicho. Umeona mambo mepesi tu. Umeona mepesi tu. Nimekuponya bure. Kila mtu hapa ana ushuhuda. Kila mtu ametendewa na huyu Yesu. Kila mtu amefanyiwa, ana mambo makubwa ambayo Bwana amemfanyia. Tumefanyiwa na huyu Yesu mambo mazito. Nimwache Yesu kirahisi rahisi niende kwa nani? Mwaka 1990 na tisini na ngapi? Nimalize kwa huu ushuhuda. 93.